Maslahi mchezaji kaenda kucheza. Yaani mchezaji inafika stage anaona yeye bora akacheza Singida kwa sababu Singida atampa maslahi mazuri kuliko kuja kucheza wapi. Unapata jibu kwamba Simba ni timu ambayo sasa hivi inaonekana hawawezi tu kusema, lakini kiuchumi timu haiko sawa.
Okay.
Ndio maana leo na mchezaji ambao anamtegemea, striker anayetegemea sasa hivi Simba ni Jean Baleke.
Baleke.
Lakini Baleke ni mchezaji wa watu shehe.
Baleke.
Amekuja kwa mkopo Simba, ni mali ya TP Englebert Mazembe, si mali ya Simba Sports Club.
Okay. Maana yake kwa muda wote anaweza kaondoka.
Na anaweza kaondoka, na kwa maana hiyo mpaka Mazembe mwambie nyinyi wa mchezaji huyo kule hahitaji, yani kule hana nafasi. Lakini kwa sababu
Naam, of course na ukiangalia Mazembe ya sasa hivi jinsi yanavyo struggle ni ilivyoanza kujipata mara baada ya kupotea kwenye ramani kwa siku kadhaa.
na wamemsogeza huku kaja kwetu kwa mkopo.
Okay.
Yaani hata huyu mchezaji hivi unajifikiria unawatizama viongozi wa Simba, basi hata kama imefikia stage hali ni ngumu, basi nendeni nyakati, tengenezeni kizazi ambacho kitakuja kuisaidia Simba.
Naam.
Sijui unanielewa hapo.
Lakini kutengeneza kizazi si ndio kama hivyo, uwepo wa vijana wadogo wadogo kama kina David Kameta Duchu, Jimison, kina Mohamed Musa.
Wanatakiwa watibu maeneo sahihi, yaani watibu magonjwa. Kama unaumwa kichwa basi utibiwe kichwa.
Okay.
Kama unaumwa tumbo utibiwe tumbo. So wewe unaumwa tumbo unaenda kutibiwa kichwa.
Naam.
Unaelewa vizuri?
Okay.
Simba atakuwa isajili midfield. Hata kama wameshindwa kutafuta midfield quality top player wa kutoka nje ya nchi. Huyu muda tumeona jana kuna ukienda pale Singida kuna mtu kama Yusuf Kagoma, mtani mwenye uzoefu mzuri. Unataka kuniambia viongozi wa Simba wamuoni mchezaji kama yule?
Okay.
Wanamuona. Lakini je, kwenda pale kuafford gharama zake wanaweza?
Na ni local player mchezaji.
Na ni local player. Watamsubiri Yusuf Kagoma mpaka amalize mkataba na Singida au zaidi ya Yusuf Kagoma wako wengi tu.
Aenda Okay.
Watasubiri hapo tena.
Ambapo kwenye soko la ushindani wa kuhitaji wachezaji, ukikuwa na mtu ambaye yuko vizuri ashamvuta mapema.
Unaelewa vizuri sijui.
Naam.
Ndio maana watu wengine wakatumia kauli ya kusema kwamba Yusuf Kagoma Yanga kama vile wamemwekeza pale Singida. Kwamba acheze cheze mwisho wa siku aje wafanyeje?
Aje kuchukua mikoba kina Zawadi Mauya, kina nani watakaotoka.
Kina Shuaboy atakaoondoka, umeelewa vizuri sasa.
Naam.
Kwa hiyo tuna shida kiukweli sisi kama Simba Sports Club tuna shida, kuna ngazi ya kwenye pitch tuna shida, kuna ngazi ya uongozi tuna shida.
Naam.
Tena kama kuna sehemu ambayo inatuangusha zaidi basi ni kuna ngazi ya uongozi, aina ya sajili wanazofanya.
Okay.
Wanafanya sajili za kufanana, hazizingatii mahitaji.
Ambazo hazizingatii mahitaji ya fullback tatu pande moja.
Yaani sajili hivi timu kubwa kama Simba, timu kubwa kama Simba Sports Club inashiriki mashindano makubwa, unatoka unaitisha presi, unawaambia watu wenye akili zao timamu kwamba wewe unataka nifike nusu finali, unataka kuwasajilia nusu kama David Kameta Duchu aje kufikisha nusu finali, aje kucheza kwenye namba ambayo sio ya kwake kwenye fullback tatu. Inawezekana kweli?
Na bahati mbaya zaidi amekuwa ni wachezaji ambao wanacheza eneo moja mpaka watengenezwe, wana option, anampa option moja mwalimu.
Mpaka watengenezwe. Hiyo kazi wangeifanya misimu miwili iliyopita, kwamba leo hii au wanatakiwa leo hii, tunaona kwa mfano kama Duchu, basi wangetuambia wamtengeneze baada ya misimu miwili au mitatu kuja kutufikisha huko wanakotaka kutufikisha.
Okay. Naam.
Sio saa hizo wanakuja kutuimbia hizo nyimbo, hizo ni nyimbo za ngonjera tu.
Okay.
Yanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa mtu mwenye akili timamu na unaona unafanya fikra, huwezi kukubaliana nao.
Matokeo yake timu inapata matokeo mazuri lakini ambayo sio ya kiufundi.
Yani ili mradi sogea tukaa, yani kama vile umeenda kutazama ndondo tu.
Okay.
Lakini wakati umeenda kuiangalia Simba Sports Club, timu kubwa ambayo ina malengo makubwa na jinasibu mbele za watu, na platform na nembo walivyoitengeneza wao Simba kama wao wenyewe. Ni wao wenyewe ndio wanajivunjia heshima.
Na kwamba wametengenezea image kubwa na inafahamika ni klabu kubwa.
Image kubwa.
Naam.
Kuna watu wengi na bahati mbaya bahati nzuri sasa hivi Tanzania kuna wimbi wa watu kufanywa watu kama vile amnazo. Hii kauli nikisema sijui inakuwa imekaa vizuri. Yaani kuna watu wanafanya kama amnazo hivi kupitia wasemaji wa hizi timu.
Kweli? Okay.
Sasa inahitaji mtu huyo na fikra nzuri sana za kuweza kuujua mpira kwa kuutazama na kuungamua.
Na kung'amua.
Lakini ukiwa wewe shabiki wa basi unaweza kujikuta unaenda sawa na wale wasemaji, kwa sababu yule mwenzako yupo kazini na anachokizungumza ndio kilichomweka pale.
Okay. Naam.
Sasa inategemea akili yako na macho yako yanaona nini kuhusu timu yako.
Okay.
Unaweza kukuta unakosana na watu na kuvunjiana heshima na watu, wakati wewe mwenyewe una macho na timu yako unaiona kwa kupitia tu akili na maneno yale bwana anayozungumza.
Okay. Lakini aina ya wachezaji waliopo Simba hao wadogo wadogo, na baadhi wameongezwa kama kina Karabaka, kina Mohamed Musa wapo.
Pacha wangatangaza msiba.
Njaa. Kwa hiyo wachezaji waliopo vijana kama kina Karabaka ambao wameongezwa, kina Mohamed Musa, kina Jimson Mwanuke. Ni kweli kwamba wale vijana waliopo wakipewa nafasi wanaweza kutengeneza kizazi kipya ambacho kitakuja kusumbua pale Simba.
Mwinuke na msimu huu unaenda watatu Simba.
Jimson Mwinuke. Ana msimu wa tatu, Israel Patrick Mwenda na msimu wa tatu.
Okay.
Jiulize makocha wote waliopita Simba Sports Club walikuwa wanaweza kuwapa nafasi? Ingetokea wanapewa nafasi misimu miwili iliyopita, leo hii tungekuja kusema na msaada na sisi.
Naam.
Lakini wanakuja kupewa kwanza kupewa na nafasi ya kucheza kwa mwalimu ambaye hata miezi miwili hana kwenye Simba.
Okay.
Lakini hicho kitu kitokea kifanyike miaka miwili nyuma.
Yeye anakuja kuwatumia tu.
Yani leo akija nakuta wako tayari, mmeshawatengeneza. Hata kama nyinyi viongozi mnaleta aina ya makocha mnawaambia bana system yetu sasa hivi iko 1 2 3.
Okay.
Uwezo wa kifedha ni mdogo, tumewasajili hao basi wapeni platform ya kucheza. Kwa vyovyote itakavyokuwa, matokeo yatakavyokuwa yoyote. Kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw.
Na kudraw.
Hiyo tumefungwa tumefanyaje? Wapeni platform wao, wapeni time ya kucheza. Ila baada ya misimu miwili mitatu sisi tuna malengo yetu kama uongozi.
Okay.
Lakini wamekaa bench, unakuja kumwamini leo hii ndio matokeo yake Mwinuke na wanakutana na JKU, yeye mwenyewe anarukaruka tu. Inabidi aende Yeah,
Timu ambayo pengine angeonyesha kiwango, size yake, hana pressure.
Acheze unaelewa vizuri sijui yeye.
Brand inambeba anacheza kujiachia. Naam.
Lakini ilifika stage unamuona jana Che Malone. Che Malone baada ya mpira kuisha amechukua man of the match, anahojiwa, anazungumza, anasema baada ya kipindi cha kwanza kuisha tumerudi kwenye chumba kubadilisha nguo. Mwalimu anatuambia nyinyi mna mawenge gani? Tulieni, chezeni mpira. Yaani mtakuwa mrelax, mkirelax mkicheza hawa mnawafunga. Sijui unaelewa vizuri.
Naam.
Yaani kama mwalimu mwenyewe alikaa kwenye benchi akaona yani timu kubwa lakini haina kwa yani haichezi kwa kutulia. Yaani wanacheza na JKU lakini Simba haichezi kwa kutulia. Simba na midfield watatu na nili JKU na midfield watatu, mmoja akiwemo anaitwa Adam sijui yule kijana na Watege hivi.
Naam.
Anacheza kwa kutulia, anapiga pasi kwenye njia, anapiga long pasi za uhakika. Lakini Simba huoni kitu kama hicho, na mchezaji kama Kanute.
Na tumeziona penetration pass pale katikati nyingi yani.
Unaelewa sijui mtu kama Kanute shehe kuupokea tu mpira yani kama vile control, yani kama vile mpira umegonga kwenye ukuta. Alafu huyo mchezaji kavaa nembo ya Simba anataka akupe vitu vikubwa, ni uongo huo.
Tuna hapo ni kuna kudanganyana.
Hapo ni kudanganyana, tunafanyana kama vile watu hatuoni wakati tunaona tuna akili zetu timamu. Huo ni uongo. Alafu unajiuliza wamemwangalia zaidi ya msimu unaenda watatu wamemwangalia mchezaji kama huyu. Alafu ukija mbele za watu unawaambia watu nataka kucheza nusu finali. Hiyo nusu finali ya nini hiyo?
Na kumekuwepo na misemo na maneno ya baadhi ya watu wanasema kwamba imefika hatua kwamba baadhi ya mashabiki wa klabu yao Simba wenyewe wanasema kwamba Simba sasa kuna muda ukiangalia kama vile anawa vipaji, kuna wachezaji wanaenda pale apate nafasi, ndio kwamba Simba anawa vipaji hivi, hili lina ukweli ndani yake?
Sikutokujiamini, kuna vitu wanavilazimisha, yani timu inatengenezewa pressure mpaka kwa viongozi. Wao ndio wanaofanya sajili za hovyo kwa za wachezaji wa nje. Kuna wachezaji wa nje wengine wanacheza Simba pale ukiwatizama hawamzidi yoyote local player.
Kama yupi mbona?
Huyo Kanute unayemzungumzia mimi anamzidi nini Mzamiru Yassin?
See.
Yani Kanute anamzidi nini Mzamiru?
Si.
Mzamiru kweli kaitumikia Simba muda mrefu na sasa hivi unaweza kusema ni mchezaji ambaye naye anaenda anachoka, lakini unasemaje ukiwekewa Mzamiru na Kanute?
Kwenye kiungo cha ukabaji lazima nitamchukua Mzamiru. Kwangu mimi binafsi.
Hata ikisema asogee kucheza namba 8 Mzamiru zewe anapopiga pasi za kwenda mbele, anapochukua mpira anageuka, utulivu alionao.
Okay.
Utulivu huo Kanute wao, alafu katoka mbali kwao Mali huko. Yaani katoka kwao Mali anakuja anakuja kuomba Mungu huku kweli.
Afrika ya huko mbali.
Yaani mtu atoke Mali tuje tumpe muda wa kumsubiria hapa, inawezekana vipi? Hayo mambo nataka tuyafanye kwa wachezaji kama kina Rashidi Juma ambao tuliachanaga nao.
Kwamba anakuja kuomba Mungu.
Yaani wachezaji wa local player wazao ndio tuwape muda tuwavumilie. Japokuwa huwezi kusajili wachezaji kutoka nje wote wakaja kukupa kitu, basi kwenye wachezaji 10, 7 wakupe kitu.
Watatu ndo tuseme hapa basi amegonga mwamba, okay.
Watatu wameshindwa. So yani kati ya wachezaji 10 wao waleta. Da, mimi nikiangalia kwa haraka haraka Simba, yani huwezi, yani unaweza kusema labda Inonga, huyo Che Malone na kidogo unaweza kusema Fabrice Ngoma. Hao wengine ni oma za vipindi. Huyo Onana leo atacheza hivi, kesho atacheza hivi, leo atacheza hivi, kesho atacheza hivi. Mwangalie mechi kama jana, mtu kama Luis Jose Miquissone anacheza kifaza shehe.
Okay. Kifaza.
Yani uoni akipigiwa pasi jinsi anavyokimbia, anakimbia nyonga zimeng'ang'ania. Yaani nyonga zimekaza, anakimbia. Anashinda na yule mtoto alafu
Lakini kaomba kupewa muda wa kucheza zaidi, pengine anaweza karudi kwenye makali kama yule Luis Jose Miquissone waliomzoea
huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa ngapi? Mara ya kwanza mimi nilikubaliana na haya maneno ya watu kwamba huenda fitness yake ipo down, kule alipotoka alikuwa hachezi, weight imekuwa kubwa, kaongezeka uzito. Huu mwezi unaenda wa sita shehe. Uongo kweli?
akiwa na wekundu wa Msimbazi.
Akiwa na Simba. Yaani wewe umetoka kwenu Msumbiji tuje tukusubiri mwaka mzima hapa. Tumekaa tunakusubiri wewe. Hiyo sio Simba.
Watu wanahitaji kwenda nusu finali.
Ingekuwa Singida sawa au EF. Sio kwa Simba.
Labda kwa sababu wao hawana malengo makubwa na michuano mikubwa.
Unaelewa lakini sio kwa Simba Sports Club, timu ambayo inatesa watu, watu wanaumia. Kuna watu Simba ikifungwa yani inakuwa ni mtihani kwa kila jambo.
Okay. Naam.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo shehe. Na jambo jingine ambao wanakuwa walifanyia kazi Simba Sports Club, wakubali mabadiliko, wasitengeneze generation kwenye ngazi ya kwamba kwenye pitch tu.
Simba ndio itengeneze generation hata kwenye ngazi ya uongozi. Watengeneze viongozi wapya wa baadaye.
Kwamba waandaliwe au wafumue uongozi uliopo.
Hata kama sasa wanashindwa kuna nyili, basi waandae watu. Huwezi kuwa Simba inaongozwa na miaka 50 na watu wale wale tu. Matokeo yake ndio haya shehe unayaona.
Fikra
Unaelewa, mawazo yanakuwa mgando.
Na
Wewe ukimfuatilia Utoi Ageni ana miaka zaidi ya 30, sio 35, yuko Simba tu. Ndio maana
zaidi ya umri wa mtu mzima na familia yake.
Ndio maana sasa hivi anaweza akajiona yeye ndio Simba sana kuliko wengine.
Okay.
Akikisa atamwambia wewe umenikuta kwenye Simba.
Naam.
Utafikia yeye alianzisha Simba.
Okay.
Kama hao waliovuja jasho wakatoka damu, kina mzee Kilomoni, kina mzee Ismail Aden Rage waliacha Simba, wewe nani? Hebu ifike stage kaa pembeni kama Alafu ndio ungwana.
unawachia wengine. Naam. Unang'atuka kama
mambo yakikushinda kama alivyofanya Swedi Nkwabi tu.
Hata hayati JK Nyerere Kuachia wengine.
unaelewa sijui. Nkwabi aliacha Simba ya moto, unakumbuka?
Naam.
Inachukua mataji. Lakini kwa sababu aliona kuna vitu haviendi haviko sawa na ndio vitu ambavyo vinatutesa saa hizi sisi.
Vitu vya zamani.
Unaelewa, ndio maana yani inawezekana huyo Swedi Nkwabi alishindwa kusema wazi. Ila ukifanya fikra unaona kwamba kilichomfanya Nkwabi aondoke ndani ya Simba Sports Club huenda alikuwa haoni future ya Simba baada ya miaka 3 au 4.
Okay.
Kwamba Simba itaelekea wapi. Aliona ndio wazi hivi hapa.
ambayo pengine ndio yanatokea anaonekana wazi
Unasemaje mpaka sasa hivi angekuwepo Simba naye?
Ndio lawama zingekuwa kibao kweli.
Lakini inawezekana alifikisha yale mawazo ndani watu hawakutaka kuyasikia. Akaona basi sio shida sana. Mimi nitabaki kuwa Simba. Mtakaponihitaji nitakuja, lakini kwa mwenendo huu mimi hapana.
Naam, tuishie hapa. Umekuwa ni mjadala mrefu kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kunako wekundu wa Msimbazi Simba, ambao katika mchezo waliocheza wa kwanza JKU wakiwa ni wenyeji wa Simba Sport Club. Watu wengi wameweza kushuhudia mchezo ule licha ya Simba kushinda, ilitokea imetokea, kocha akazungumza, lakini pia na baadhi ya wachezaji wakazungumza, akiwemo na Chifondo Maroni Shema, yule amezoea kumuita hivyo. Sasa tumezungumza mengi mno na Baba Karimu ambaye ni mdau wangu hapa ndani ambaye tumezungumza kweli kweli. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, niseme sina la ziada. Nyuma kama alikuwa ni Goodluck Muhete. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.